Wokovu sio swala kwenda kanisani, mimi nimeokoka na sasa kanisa fulani. Wokovu sio swala kwenda kanisa fulani. Wokovu ni swala la ufalme wa Mungu kuhamia ndani ya mwanadamu. Tukisema ufalme wa Mungu inamaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho anaweka makazi ndani ya mtu. Hii ni point ya msingi kwamba wokovu si swala la kidini. Wokovu ni ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu. Mungu Baba anakuwa ndani yako, Mungu Mwana anakuwa ndani yako, na Mungu Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Tunasemaje? Wokovu sio swala la nasali kanisa gani, naabudu chini ya mchungaji nani. Wokovu maana yake ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote kwa pamoja wanakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa serikali ya mbinguni, serikali ya mbinguni inakuwa ndani ya mtu. Kama ambavyo kuna waziri, kuna rais, waziri, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, mbingu nzima inakuwa ndani yako. Maanake una uwezo wa kuona malaika, una uwezo wa kusikia sauti za Zion zikisikika kwenye masikio yako rohoni. Mwanadamu wa kawaida hawezi kusikia. Kwa nini? Ufalme wa Mungu unakuwa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo kama ulikuwa unadhani wokovu ni swala la kidini, naomba kuanzia leo ujue wokovu si swala la kidini. Wokovu ni ufalme kamili wa Mungu ndani ya mwanadamu. So Dennis, natembea namna hii, lakini najua Mungu Baba yuko ndani yangu, Mungu Mwana yuko ndani yangu, Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. So najua sihitaji hata kutetemesha mawimbi, yani usikie mtetemeko ndio useme Bwana yuko ndani yake. No, mzee, hapo ulipokaa amini hivi. Maadamu wewe si mtu wa dunia hii ya dhambi, ya uovu, maadamu ni mtu wa Mungu, wewe amini kwamba ufalme wa Mungu kamili upo ndani yako. Amini hivyo. Na ukisikia kuna mtu ana shida, usipige simu kwa nabii. No, nenda wewe. Kwa nini? Ufalme wa Mungu uko ndani ya nani? Ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Mtumishi, acha hofu. Kuna mtu ana hela yako ila hujajua kama ana hela yako na ni mgonjwa. Maana ningemwambia tu, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo huu ugonjwa unaokutesa ukuache, kesho nakutafuta. Mtumishi wa Mungu, barikiwa sana, umeniombea. Lakini wewe umeamini mpaka nabii aweke mkono. Unachelewa. Unachelewa. Mtumishi, nakwambia ukweli. Sisi tunayo hazina kubwa zaidi ya hazina yoyote ya dunia hii. Mtu yoyote ambaye hana Yesu ndani yake, haijalishi ni profesa, haijalishi ni tajiri, maadamu hana Yesu ndani yake, huyo ni bure. Hata kama anasafiri na ndege za kibiashara, hata kama anaishi kwenye majumba makubwa, kama hana Yesu ndani yake ni bure. Ni swala la muda tu, swala la muda tu. Subiri siku ya roho yake kuondoka, subiri siku ya kifo chake, ndio imeishia hapo. Lakini wewe unaweza ukawa hauna hizo hela, ila ufalme wa Mungu uko ndani yako. Wewe haufi, you are not dying. Wewe unakuwa transformed. Yaani unatoka kwenye umwili na unakuwa katika mtu, katika uroho, unaishi. Yesu anasema nyie hamfi, mnalala, na siku ya mwisho nitawaamsha. Ila mwenzako ambaye hana Yesu akifa, akiamshwa ni kuzimu, hakuna raha ya milele anayoipata. Amen. Ni Yesu imehubiriwa, Yesu ambaye ameambiwa tu atakuinua, atakubariki. No, I have him, yuko ndani yangu. Yeye ni zaidi ya madini, yeye ni zaidi ya fedha, yeye ni zaidi ya ndoa, yeye ni zaidi ya kibarua, yeye ni zaidi ya mshahara. Yesu ni zaidi ya chochote, kwa sababu yeye ana uwezo wa kunipa vyote ambavyo elimu, kazi, biashara haiwezi kunipa. Unaweza ukawa milionea lakini kansa imetafuna mifupa. Unaweza ukawa milionea lakini figo zinakufa. Unaweza ukawa na hela nyingi lakini mzee hausikii sauti za Zion. Lakini kuna mtu hana mamilioni ya hela lakini anaweza kusema, Baba, katika jina la Yesu, kwenye ajali niokoe. Ajali inatokea, unasikia wamekufa 7. Kuna mwamba mmoja anatoka bila hata mchubuko. Kwani hamjajua habari za kina Daniel? Ameingia kwenye tundu la nani? Simba. Taongea lugha za Zion sasa. Kwenye tundu la simba, simba mwenye njaa kali hakuweza kumgusa Daniel. Afu watu wa kawaida wengine ambao Yesu hayuko ndani yao walipomsogelea, kabla hata hajafika, simba ameshawarukia na kuwararua. What kind of life is that? Nina gani ya maisha kiasi hicho? Yaani eti Shadrach, Meshach na Abednego wanapelekwa kwenye tanuru la moto, wanaachwa humo, moto mkali mzee. Alafu katikati ya moto ghafla unamwona mtu wangapi? Mtu wa nne. Katikati.
Ya moto. You have to ask yourself, what kind of life is that? What kind of life is that? Ni aina gani ya maisha namna hiyo? Yaani eti watu wameingizwa kwenye moto, wana miili, damu na nyama kama sisi, lakini kwenye tanuru la moto, moto haukuweza kuwaunguza. Do you think is that a joke? Sio utani brother. Yesu ni Yesu, ni aina gani ya Yesu sisi tuliye ambaye hofu zimejaa ndani yetu? Eti una kamafua tu unakosa usingizi, una kamalaria unakosa usingizi, una kadude tu fulani kwenye mwili wako unakosa usingizi. No! Amua siku moja, sema kuanzia leo Yesu alisema akiingia ndani yangu ya kale yote yamepita. Hivi ninavyoongea nayo kansa, hivi ninavyoongea figo imefeli, hivi ninavyoongea pressure inanitesa, hivi ninavyoongea kuna magonjwa ndani yangu, lakini kuanzia leo natambua uwepo wa Yesu kwenye maisha yangu. Kansa inaondoka, pressure inaondoka, figo inapona. Baada ya hapo anza kutoka, tembea, utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Hii sio hadithi brother. Mama aliyekutana na Yesu hakuwekewa mkono, yeye alikutana na Yesu akadhamiria moyoni mwake, huyu mwamba anasikia habari zake, uwezo alionao ni mkubwa, sihitaji hata kuongea naye, nikifanikiwa kugusa pindo la vazi lake, damu iliyonitesa kwa miaka 12 imekauka. Mama anajipenyeza namna taratibu, anagusa pindo. Huyu mwamba ana nguvu kiasi gani kwamba hata usipomwita baba, yani eti ukimgusa tu, kwa sababu umedhamiria kitu fulani, muujiza unatendeka. Sasa hii hayuko barabarani kwa chambo, hayuko Msamvu stendi, yuko wapi? Ndani yako, yuko ndani yako, anaishi ndani yako. So ukiwa kwenye taabu yako, na yeye yumo hapo. Haleluya, haleluya. Aliyewaambia ninyi ni watu wadogo ni nani? Aliyewadanganya nyinyi mnahitaji mtumishi, mtumishi kila kitu ni nani? You don't need a man of God to pray for you. Unahitaji maelekezo tu. Baba, kwenye mkwamo unatokaje? Fungua kifungu hiki kwa sababu ya uchanga ulionao na kuelekeza. Fungua kifungu hiki, kisome, kiamini, kiishi. Kuna mtu mmoja aliniambia, Prophet, una ujasiri sana katika Mungu. Hivi siku ukiumwa hautahitaji maombi kweli? Nikamwambia ugonjwa kabla hujafika taarifa ninayo. Ugonjwa kabla hujafika na taarifa ninayo kwamba kuna ugonjwa unakuja. Never, silali. I don't sleep for sickness. Silali. So niliuona unakuja from afar. Nikasema okay. Baba, katika jina la Yesu, siwezi kubali kubaki na hii hali. Nakataa kulazwa, nakataa ugonjwa. Baada ya muda, uende sasa umerudi sehemu yake, sema amen. Antoni, ungejua ukubwa wa Yesu naye, usingetembea kinyonge kinyonge. Eti mimi kwa sababu sina hela nitembee kinyonge? Mimi wenye hela na waita, naambia njoni hapa, Yesu ana maelekezo juu yenu. Unagombea ubunge utapata. Mr. Antoni, you don't need it. Unahitaji masters, unahitaji mwamba tu aingie ndani yako. Ungejua Yesu naye ungejitutumua kwa ujasiri, usingeogopeshwa. Eti angalia kwenye kazi unavyonyenyekea kwa bosi wako. Sio sema kwamba kunyenyekea ni kubaya, ni kuzuri, nyenyekea katika sheria, lakini angalia hofu ulionayo ya kufukuzwa kazi. We, mimi ufalme wa Mungu ndani yangu, unamfukuzaje kazi? Unamfukuzaje kazi? Mimi unamfukuzaje kazi? Nikiondoka na majanga atakayotokea utasema kuna mwamba alikuwepo hapa. So wanakudharau kwa sababu gani? Haujamdhihirisha Yesu uliye naye. Hivyo unajua unaweza ukawa na tochi lakini hujaiwasha, iko mfukoni. Alafu kuna watu mnatembea wote gizani, wote mnapapasa, lakini wewe una nini? Una tochi iko ndani. So kwenye sehemu za kujikwaa unajikwaa, lakini tochi unayo. Kuna siku utasema hivi, nimechoka kwenda kwa kupapasa papasa wakati tochi ninayo, hebu acha ni faidi tochi ilionayo. Shwa, unaitoa tochi, si ndio? Unamulika namna hii, utaenda kwa kupapasa papasa tena, unamulika kwa sababu una nini? Ndivyo ilivyo kwa Yesu wako. Mateso unayopitia leo ni kwa sababu Yesu umemwacha wapi? Mfukoni. Yesu hakai mfukoni. Yesu anakaa wapi? Moyoni. Alafu unamuapply wapi? Kwenye ufahamu wako, kwenye nia yako. Amen. Baba, katika jina la Yesu, huu mwaka 2025 ndio mwaka wangu wa mwisho kuwa na maisha ya kimaskini. Mwaka 2026 nitakuwa na maisha mapya. Unakuwa ni wimbo wako unaimba. Mwaka ukifika, fursa hizi hapa. Kwa nini? Umeanza kuimba mapema, umeanza kumulika mapema. Wewe mwaka unaingia kwa kushtukizwa. Ni 2025. Amen. Una mpango, una malengo, hujaomba, hujatabiri chochote, unateseka. Lakini kuna mtu anasema, Baba, katika jina la Yesu, huu mwaka unaokuja ni mwaka wa neema. Huu mwaka unaokuja. Imagine mimi mwaka nilitabiri mapema, unaitwa the year of laboring for greater glory ahead. The year of laboring, unajua maana yake? Mwaka wa mateso. Kwani sisi tunateseka hapa katika nchi taifa?
Mara leo usikae nyumbani kwangu na kwa mtu wa kushtuka shtuka, watakaje wasije wakanikamata na leba. Kuna utukufu hapo mbele, utukufu ambao hautahitaji nguvu kubwa kuenjoy na hauko mbali. Muda si mrefu nuru inatuzukia. Sema amen. Wewe hivi unaelewa kweli? Mbona muda unaisha afu sijaongea hata kitu cha maana bado? Tufanyaje sasa? Shakataya ekrana vayakataya zezila. Kuna namna Yesu akiwa huko ndani. Brother, kuna sehemu unafika Kiswahili hakitoshi, Kiingereza hakitoshi, unaingia kwenye hilo eneo unasema vandokrobas katala jelusa katia la maya gaderia. Hii usiongee kwa kuficha, acha wajue wewe kuna lugha unayo dunia hawaielewi. Ni kwenye biashara wasema Reno Selera bayakatia Janskaba tala kataya. Baada ya muda unashangaa wateja hawa hapa wameletwa na nini? Ulipokuwa unanena kwa lugha ulikuwa unatoa kikwazo chochote kile, wateja wanaona biashara yako namna hii. Wewe ukikwama unaanza kulalamika, biashara ni ngumu, biashara ni ngumu, na una Yesu ndani. Ameamua kutembea gizani, hali ya kuwa tochi yake ameweka wapi? Sema amen. Brother, Yesu ni halisi. Yesu mliohubiriwa nyinyi na wazee sio huyo halisi ambaye mimi nakwambia habari zake. Yesu wa wazee ni kuwa mpole, mwema, mtulivu, usije kwenda mbinguni. Yesu ni mtu wa mashows, mavurugu. Yesu ni mtu wa matendo. Yesu ni mtu wa mavitu fulani. Unafanya madudu, watu wanasema hivi, what kind of a man is this? Wewe ni mtu wa namna gani? One time nilienda mjini pale na gari yangu, umeme ukakatika, nikamwambia naweza nikaamuru umeme ukarejea, na mkanifungia tairi nikasafiri. Na nilikuwa nakaa na Matias. Jamaa akawa ni utani, akaniambia ukifanikisha hilo nakupa tairi bure. Nikamwambia mbona hilo jepesi? Kakake na Matias nilikuwa naye. Nikamwambia jamaa mimi namjua. Wakasema afanye hapa. Nikasogelea mita. Sikumbuki neno lile uliongea, lakini niliongea Kizayoni. Nikasema Melira Javantos Keberia Tayakai. Ghafla kwenye nyumba za Sido tu pale, Sido tu pale, umeme ukawaka, tairi ikafungwa, nikapewa ofa tairi bure. Lazima nikiondoka waseme what kind of a man is this? Amen. Muda hautoshi kuelezea shuhuda zangu. The other time nipo kina Matias pale, kuna mbwa ni kilema yuko pale na anaingia anatoka. Naomba dada mmoja anaitwa Karen akanidhihaki. Akasema naomba omba tu kila siku hapa hatuoni mafanikio yoyote. Mbwa huyo hapa kilema muombe. Nikasema ha, unanipa platform ya kuonyesha Mungu wangu ni nani. Nikamsogelea mbwa nikamkamata. Mbwa kina Matias kina Lawrence pale. Nikasema baba, najua huyu mbwa hana faida kwenye ufalme wako, lakini kwa ajili ya hao watu kuamini, Bwana, tegemeze miguu yake aweze kutembea, ondoa ulema ndani yake katika jina la Yesu. Mchana kweupe watu wanaona, nimedhihakiwa watu wakiwa wameona. Nikaomba nikamaliza, nikarudi ndani. Baba, usiniaibishe, usifanye kwa ajili yangu, mimi nakuamini hata usipofanya, lakini kwa ajili ya watu hawa, Bwana, huyu mbwa atembee. Nikalala. Asubuhi yule aliyenikejeli akaita Albino. Albino ndio jina lake, anaita Albino. Albino, we mchawi. Alivyoona Albino haitoshi, akanipa jina linalofanania na kitendo. We mchawi, mbwa wako anatembea huku nje. Nikatoka, nikamwona mbwa anatembea. Nikasema Baba, asante kwa kuwa umeniheshimisha. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Kama Yesu wako ni mpole na mtulivu ndani yako, huyo siye Yesu. Ni anatakiwa afanye mavitu ndani yako. Sema amen. Sema amen. Lazima una shuhuda za kwako peke yako, uelezee watu kuwa Yesu wako. Naambia kuna siku nalikuwa sina hili wala lile, ghafla nikasikia sauti ikiniambia toka hapa. Nikiwa njiani natembea, nikakutana na mtu akanipa muujiza wangu. Huyo ndiye Yesu ambaye tunamhubiria. Unasikia mtu anakuambia anaumwa, usisite kumwambia ninaye Yesu ambaye anaweza akaweka uzima ndani yako. Akikwambia niko tayari, unasema Baba, katika jina la Yesu, usifanye kwa ajili yangu, mimi nakujua, fanya kwa ajili yake, ajue Mungu anafanya katika jina la Yesu. Afu usiombe sana. Ishara ya kuombea mgonjwa sana ni upungufu wa nini? Malizia basi. Wa imani. Unaombaje sana mzee Antoni? So Baba, Yesu, hizo tunapiga tukiwa wenyewe. Peke yako kuliko unajijenga. Mbele za watu lazima uwe na show off fulani hivi, uwe na kiburi cha Kiyesu Yesu, yani cha kujigamba na Yesu wako. Usiombe sana. Baba, katika jina la Yesu, Asante kwa kuwa umenisikia. Uzima unaingia ndani ya huyo mtu katika jina la Yesu. Ugonjwa unaondoka, afya inaingia. Amen. Usiulizie unaendeleaje, utakatishwa tamaa. Mwache, kimbia nyumbani kwako. Ukifika piga magoti, Baba, katika jina la Yesu, nimemwambia yule mtu kule, lakini imani yangu na mashaka nayo, ila najua Mungu anaweza kufanya. Naomba ufanye Bwana, si kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtu yule. Afa Mungu unaweza kufanya katika jina la Yesu. Bwana, naomba umponye. Hata kama una mpango kumchukua kesho, mpe maisha kidogo, ashuhudie ukuu wako katika jina la Yesu. Kesho asubuhi piga simu, utasikia mtumishi, Bwana ametenda. Ya jana si kama ya leo. Ukikata simu sema yeah, power. Ai! Sema amen. Brother, kama Yesu wako ni mtulivu, mpole, huyo sio Yesu anayemjua mimi. Mimi Yesu anayemjua mimi ni yule ambaye akifika kwenye bahari afu chombo hakipo, hasemi hivi nalala nisubirie chombo cha kesho. No, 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 no. Anasema I have another life, so I can switch any time. From now on, let me switch to another life. Wa, wa, wa. Mwamba yuko juu ya maji namna hii, mnamtazama, mnasema what kind of a man is this? Ai! Nyinyi mna Yesu yupi ndugu zangu nyie? Brother, Yesu gani ule naye wewe? Unaelewa teacher? Brother, unaelewa? Ai! Nani leo wadanganya kwamba eti mpaka ufunge 40 70? Tulia. Kuna wamba walifunga siku 700. Siku 700, alafu Mungu akamwambia sijatambua maombi yenu. Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanafunga ili wapate upako. Hatufungi tupate upako. Upako tunao tayari. Kwa sababu upako ni nani? Ni Yesu ndani yetu. Au kwa lugha nyepesi na rahisi ni Roho Mtakatifu, kwa sababu yeye ndiye mtendaji ndani yetu. Hivyo unaweza ukafunga ili Roho Mtakatifu aje? No, Roho Mtakatifu tayari yuko ndani, ila kwa tunafunga tunaadabisha nini? Mili. Niko kwenye 40 kavu ili Yesu anitembelee. Niko kwenye 30 kavu ili Yesu anitembelee. No, Yesu alisha kutembelea, ila mwili unakuzuia. So unaonyima mwili chakula ili uwe mtulivu. Kuna watu wakila wakishiba tu, starehe ziko wapi? Uzinzi uko wapi? Uasherati uko wapi? Ndio tabia zao. So njia pekee ya kupona hapo lazima afunge. Wewe kuna mtu anawaka tamaa na ana njaa? Never. Wewe mzee ujala siku tatu hiyo tamaa unawaka. Hata uletee mrembo huyo hapo anasema tubarikiwa. Barikiwa. Umeshanyong'onyeshwa. So unapokuwa unautesa mwili vile, mwili unateseka. Sio kwamba eti ndio kiroho kinaonekana, ndio unaozuia ya rohoni yasitendeke. So mwili ukiteseka, kiroho ndio kinaonekana, hakikui, kiko vile vile. Biblia inasema upako mliopokea awali ndio ule ule, hauongezeki wala haupungui, ndio ule ule. Hakuna Roho Mtakatifu mdogo, hakuna Roho Mtakatifu mdogo na Roho Mtakatifu mkubwa. Roho Mtakatifu ni yule yule, kiwango ni kile kile. Ni sawa na ubongo wako. Mwanadamu mtu mzima ana kilo 1.4 ya ubongo. Kila mtu mzima uzito wa ubongo wake. Yaani hapa kichwani hapa umebeba kilo 1.4 ya ubongo. Yule anashangaa, ndio hata kama usikii uzito. Usikii uzito kwa sababu mishipa haya yameunganishwa kwenye mwili na umebeba kwa pamoja. Lakini ubongo ukichotwa peke yake, ukipimwa kwenye mizani utasoma 1.4. Wengine 1, kuna watu wenye mavichwa makubwa wale. Na ukubwa wa kichwa sio ukubwa wa ubongo. Wana wengine na 1.5. Lakini ubongo huo huo ndio mwenzako amegundua maumeme, ubongo huo huo ndio amegundua mavitu makubwa. Wewe ubongo huo huo mpaka leo 10,000 kwa wiki. Nikipe? Simalizie, nikipe? Ubongo huo ambao mwenzako amegundua mamaiki, mas SGR. Tumepewa ubongo sawa 1.4, 1.5, ubongo sawa. Ukibisha kuna watu wataalamu ku Google, mka Google uzito ubongo ni ngapi? Atakwambia 1.4, 1.5 kg kilo. Wakati ubongo ni mmoja, kuna mtu amegundua SGR, kuna mtu amegundua simu, kuna mtu amegundua ndege. Si ndio? Alafu kuna mimi na wewe. 50,000 ni muujiza. Shida ni Mungu, shida ni sisi. Shida ni sisi. Lakini wewe mtu wa Zion umepewa advantage, umeongezewa Mungu ndani yako ambaye yeye anaweza kuelekeza ile ilipo. Dennis niko hapa, mimi sinaambia kila siku, mimi sina mdhamini. Hamna kujitokeza sema hivi kila mwezi ninahakikisha namtumia mzee milioni 2. Hakuna kila mwezi. Na akifanya anafanya kwa sababu ametaka, sio kwa sababu nimeomba. Lakini hamna siku nitaishiwa kwenye maisha yangu. Kwa sababu gani? Mgodi nilionao unatema every day. Mgodi nilionao unatema every day, kila siku. Mimi sinahubiri hapa, baadaye miamala itakuwa imeingia tu hapo.
Kwa nini? Baba yangu wa mbinguni amesema, waangalie ndege wa angani, hawalimi wala hawakusanyi ghalani, lakini Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Alafu akasema angalieni majani ya kondeni, si ndio? Majani ya kondeni leo ustawi, kesho fanyeje? Hunyauka. Alafu akasema kama Mungu wa mbinguni anaweza kafanyia vitu vya namna hiyo, ninyi si zaidi? Ninyi si zaidi? Yaani wewe mbele za Mungu wewe ni mwanae. Kuna kitu nataka nikufundishe hapa, lakini nikufundisha naona kama siku imeshaisha. Ibidi nikipeleke mbele kidogo. Lakini nataka nikwambie jambo hili uelewe. Mungu ana sikufundishi saa hizi sasa. Kupa hapo unaweza ukapiga yowe ghafla. Tulia hapo. Anyway, nini kinatokea Yesu akiingia ndani ya mtu? Twende kwenye point sasa. Hiyo yote ilikuwa ni introduction hii ya mwanzo. Twende kwenye somo sasa. Ishara kama Yesu yuko ndani yako. Uravelia. Jelazo zela fanklati la shakaya. Zove la bradi ya kadis kataya. Oh, Mungu asaidie watoto wako waweze kuelewa kwa ukuu huu. Yesu akiingia ndani ya mtu, Yesu akiingia ndani ya mtu anazaa au kinazaliwa kitu kipya. Andika, kuzaliwa kwa kitu kipya ndani ya mtu. Yesu akiingia ndani ya mtu anazaa kitu kipya. Yesu akiingia ndani ya mtu anazaa kitu kipya. Hauhitaji makelele huko nje uambiwe we ni mpya. Jamani Mary ulikuwa mweusi, umekuwa mweupe. Yesu ameingia. Yesu akiingia ndani yako tu kuna kitu kipya kimeshazaliwa tayari. Something new has been born. Kitu kipya mzee. Ni Wakorintho wa pili 5:17 inaeleza hilo neno. Yesu akiwa ndani ya mtu, akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama amekuwa mpya, na mambo yale ya zamani na yenyewe yanakuwa ni mapya. So Yesu akiingia ndani yako baba, cha kwanza anafanyaje? Anazaa kitu kipya. Kitu kipya ni kipi? Ndio wewe ambaye shauku ya dhambi haikutawali. Mimi nakwambia ukweli jamani, mimi na wadogo zangu hapa, kuna vitu vingine na wewe na mke wako na yeye na wadogo zake hapa. Kuna vitu vingine vya kuongea vya aibu, lakini anyway tunatoka darasani. Hakuna mwanaume yeyote duniani ambaye hatamani mke mzuri au hatamani mwanamke mzuri. Kila mtu anatamani. Kila mtu. Hata mimi ninavyoona hapa hivi, nikiona mrembo nasema wow, Mungu ni mwema, Mungu kaumba, I wish. Lakini ilikuwa ni kabla Yesu hajaingia ndani yangu. Leo hii hata aje nani, hata akae uchi mbele yangu, sina hata hali ya kutamani. Kwa sababu gani? Huku ndani kuna kitu kipya kimezaliwa ambacho kimeondoa shauku. So ukisikia mtu akisema hivi, mtumishi, mimi nimeokoka naanguka kwenye uzinzi, asikudanganye. Huyo hajaokoka brother. Nani alikuambia Petro baada ya Yesu alianguka duniani, alirudi duniani? Hajawahi kurudi duniani kwenye dhambi. Uliwahi kusikia? Petro alipokutana na Yesu, ulisikia alirudi tena duniani kwenye dhambi? Hapana. So kwa nini leo hii wewe umepokea Kristo Yesu, yameingia ndani yako halisi, alafu bado unasema hivi, bado nimeanguka kwenye uzinzi, nimeanguka kwenye uasherati. Okay, kuna mara moja mara mbili bahati mbaya, lakini ile ya kuvutwa kabisa, unatongoza kabisa, alafu sema ni bahati mbaya. No, Yesu hajaingia. Kwa sababu dalili ya kwanza ya Yesu kuonekana ndani ya mtu ni pale anapoondoa tabia za ubinadamu wa kawaida. Umwili, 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 hasira, uongo, uzinzi, tamaa zote anaondoa, anaweka kiu ya neno la Mungu. Zamani ulikuwa na kiu ya uzinzi, sasa hivi imeondoka, ni kiu ya maombi ndani yako. Ulikuwa na kiu ya pombe, sasa hivi imeondoka, imekuwa ni kiu ya kufunga ndani yako. Ulikuwa na kiu ya sigara, sasa hivi imeondoka, imekuwa ni kiu ya kuhubiri ndani yako. Ulikuwa mtu wa kusimulia hadithi za uongo, leo unasikia kushuhudia injili peke yake. Kiu zinaondoka, uungu unaingia ndani ya mtu. Sio kama unaelewa vizuri? Sio kama unaelewa vizuri? So ishara ya kwanza Yesu ameingia ndani ya mtu ni nini kinatokea? Kitu kipya kinazaliwa ndani ya mtu. Kitu gani kinazaliwa? Kitu kipya. Mtu ambaye haendeshwi na tamaa za dunia hii. Say, I'm not driven by earthly things like magari, majumba, mapesa. Ni muhimu kuwa navyo. Ni muhimu kuwa navyo, lakini sio lazima eti viniendeshe. Lakini unakuta sina raha. Kwa nini? Sina hela. No. Cha kuhakikisha Yesu yuko ndani yangu. Sema mjue Ayubu, vita si vilisha. Ulisikia mwamba akimwacha Mungu? Au the father of nalikuja uchi duniani na nitaondoka uchi duniani. Unadhani Yesu ndio alileta? Unadhani Ibrahimu ndio alileta? Nani alileta hiyo sentence? Ayubu. Jamaa alichapwa kofi moja kwenye maisha yake, mali zote zikaondoka, watoto wakaondoka, kabaki peke yake. Mke aliyesalia naye akamwambia, je, mkufuru Mungu ufe, si ndio? Maana yake kabaki peke yake. Mwamba anasemaje? Nalikuja uchi duniani na nitaondoka uchi duniani. Biblia inasema katika mambo yote Ayubu hakumkufuru Mungu, hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Maanake mali kwake haikuwa issue, majumba kwake haikuwa issue, watoto haikuwa issue. Kuna mtu leo hii eti akifukuzwa kazi tu na Yesu anamwacha. Kuna watu eti alikuwa mtu mzuri kanisani, eti baada tu kupita majaribu, sasa hivi unamkuta yuko baa anakunywa pombe. Ukimuuliza kwambia wewe acha tu, wewe acha tu, maisha yamenipiga. Wewe hujawahi kuokoka wewe. Yesu ni zaidi ya pombe, Yesu ni zaidi ya hela. Ukiwa naye peke yake tu ana uwezo wa kukupa furaha. Ndio maana amesema amani niwapayo mimi si kama ya ulimwengu. Amani ya ulimwengu ni ya magari, amani ya ulimwengu ni ya majumba, amani ya ulimwengu ni ya mke mwema, ndoa. Lakini amani anayotoa Yesu ni uhakika wa uzima milele ndani ya mtu. So unatembea namna hii, huna hela sawa, lakini unajua ni kifo hapa sahihi, si shida ardhini, natokea kwenye lango la Zion. Ghafla waliona kwenye korido za Zion na pishana kina Musa kule. Huyo ndio raha ya mtu aliyeokoka. Amen. Ukisikia mtu anajivunia magari, anajivunia majumba, a real Christian will never boast for houses he has or cars he has. Mkristo halisi hutamsikia milele akizungumzia nyumba, anaendesha nyumba na gani, gari na gani. Hawezi milele. Mkristo halisi anakuambia matendo ya Mungu kwenye maisha yake ambayo hayahusiani na mambo ya fedha. Ulimsikia Paulo anajivunia hela? Ulimsikia Petro anajivunia hela? Paulo anajivunia Mungu aliye naye. Petro anajivunia uwepo wa Mungu alionao. Jiulize Musa pamoja na mamiujiza aliyoyafanya, Musa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na sisi usifanyeje? Usitutoe hapa. Uso wako usipokwenda pamoja na sisi. Manake unaweza kaniambia nenda nitakutazama. Nataka uso wako uende pamoja na mimi. Huyu Moses amejifunza nini kuhusu uso wa Mungu? Tukizungumzia uso wa Mungu tunazungumzia uwepo wa Mungu. Amejifunza nini kuhusu uwepo wa Mungu? Kiasi kwamba anamwambia kama uso wako hautaenda pamoja na mimi, mimi na mimi siendi. Maana yake kwa kinyumba haikuwa issue, magari haikuwa issue, issue ilikuwa ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Hallelujah. Hallelujah. Brothers and sisters, huyu ndiye Yesu nimhubiria kwenu. The one who can change people's life. He can transform your life. Anaweza kubadilisha maisha yako yakawa na maisha tofauti na hayo unayojua wewe. Kuna mimi Dennis unayeniona hapa, alafu kuna mimi wa rohoni. Mimi unayeniona hapa naweza nikaona risasi nikaikimbia, lakini wa ndani anajua hata baada ya risasi ninayo maisha mengine ya milele. Si ndio? Ndio maana Mungu akasemaje? Msiogope anayeua mwili, mwili sio issue, ogopeni anayeua roho. Na bahati nzuri Mungu hajampa mamlaka mtu yoyote duniani kuua roho ya mtu. Ni Mungu pekee ndiye amebaki nayo. So hata kama akiwa mwili, bado nao roho itakufanya uishi milele pamoja na Kristo siku moja. Sema amen. Ishara ya kwanza kwamba Yesu yuko ndani ya mtu ni nini kinatokea?